Hapa tuko kwenye eneo la tukio la ajali. Ni ajali ambayo ni mbaya, ni ya kusikitisha, na kwa kumbukumbu zangu halijawahi kutokea ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo limesikitisha, tia simanzi. Ajali hii imetokea leo tarehe 21 mwezi huu wa 8 2020 majira ya saa 12 alfajiri, ambayo imehusisha basi mnaloliona nyuma yangu. Ni basi la kampuni ya Sabuni Express lenye namba za usajili T 392 AZB. Basi hili huwa linafanya kwa kawaida safari zake kuanzia Kamachumu kwenda jijini Mwanza, na inavyoonekana kwa mujibu wa upelelezi wetu wa awali, za eneo hili sio ruti halisi ya basi hili. Kwa kuna udanganyifu ambao ulifanywa aidha na dereva mwenyewe ambaye ametoroka na au sababu zingine ambazo bado hatujazibaini. Bado hatujajua idadi kamili ya abiria ambao walikuwa ndani ya gari hili, lakini inakadiriwa kuwa si chini ya 30 na kwa mujibu wa mashuhuda walioshuhudia na sisi wenyewe tuliowahi hapa mpaka sasa, maiti ambao tunaweza kuwa tuna taarifa nazo, japokuwa baadhi inawezekana huko majeruhi walikopelekwa zimetokea ni watano, lakini hii namba bado haijawa halisi, ndio bado tunaendelea kufuatilia. Lakini pia kuna majeruhi 22 ambao imethibitishwa tumewatoa kwenye basi, hao wako kwenye hospitali yetu ya Ndoranga wanapatiwa matibabu. Na vile vile kuna majeruhi wanne ambao wako serious waliotolewa hapa na wanaendelea kupatiwa matibabu hospitali ya Rubya. Hao wanne hali zao si nzuri na bado tunafuatilia. Bahati mbaya ni kwamba bado sijapata majina kamili na hata hizo maiti ambazo zimepatikana bado hazijatambulika. Tutakapopata majina kamili tutawapa. Kwa uchunguzi wetu wa awali na jiografia ya eneo hili pamoja na madhara ya gari lilivyo, chanzo halisi cha ajali bado hakijafahamika, lakini zipo dalili za wazi kwamba kwa vyovyote vile gari litakuwa lilikuwa na mwendo kasi, na kwa sababu ya mteremko na kona iliyoko hapa lilimshinda dereva, shindwa kunegotiate kona na matokeo yake likapinduka. Bahati njema lililala likazuiwa na jiwe ambalo naliona nyuma yangu hapa, vinginevyo lingeweza hata likaviringika mpaka bondeni na madhara yangekuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi, tunafuatilia na dereva wa gari hili ambaye ametoweka mara baada ya ajali, na hatua zingine zitaendelea kuchukuliwa. Nitoe wito watumiaji wa vyombo vya moto barabarani, hususan magari, dereva, kwanza wazingatie sheria za usalama barabarani na pia watii alama ambazo zinawekwa kutahadharisha. Wakizifuata hizo alama, ni wazi kwamba kulikuwa hakuna sababu ya dereva kukurupuka na mwendo kasi eneo ambalo tayari kuna signs ambazo tayari zinaonyesha uhatari wa njia yenyewe. Kwa hiyo wakizingatia chini ya wito wetu kwamba watii sheria bila shuruti, tuna nafasi ya kuokoa maisha ya watu ambao wanasababishiwa vifo pasipokuwa na ulazima wa kufanya hivyo.